Nyerere ananiambia napanda na shuka, napanda na shuka, natumia 442. Bana, hii 442 hii umeitoa wapi?
Hii ya kibingwa kabisa, ya kizalendo na ya Kitanzania. Nataka tuwaonyeshe kwamba sisi inawezekana. Kila kitu cha awamu ya tano kinafanyaje? Kinawezekana. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa dhamira aliyotuonyeshea sisi kama wasanii kwamba tunaweza tukalinda vya kwetu, kwa sababu mara nyingi utalii huu tunaamini ni wageni ndio wanatakiwa kuja kufanyaje?
Tunapanda mlima
Kuja kufanya utalii. Kumbe sio hivyo, tunapotosha tu. Watalii tunaanza mimi Shetta, kama unavyoona mdogo wangu hapa Ikuzi, we mwenyewe unatakiwa mtalii, Diamond Platnumz na wengine wengi. Kwa hiyo mimi nataka kuwaonyesha kwamba nitapanda mara 7 na sitawaangusha Watanzania.
Mara 7.
Nitaenda kupanda kwa mfumo wa 442.
kwa mfumo gani? Sikiliza nikwambie, mimi hapa
Shetta, utatumia mfumo gani?
nimechukua mabaunsa wanne kwa ajili ya kumbeba. Kwa ajili ya kumbeba nani? Kwa ajili ya kumbeba Steve Nyerere.
Kitu ambacho hakitawezekana, kitu ambacho hakitawezekana. Na ndio maana unaona kama vijana hapa, kijana hataweza kupanda. Yaani kwenda huyu mimi, yani huyu hawezi.
Huyu hapandi.
Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao amefunga safari kutoka Dar es Salaam kuhakikisha kwamba anafika hapa Marangu na kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa Steve anakupa challenge, anasema wewe amekukodia bouncer kwa ajili ya kubeba. Ni kweli ya Diamond?
Ukiniangalia mimi ni mtu ambaye nikikaa kwenye stage bwana. Mimi na mapafu yangu ndio maana nikaitwa Simba, sichoki nakimbia. Mimi ni mtu wa mazoezi kila siku, si mazoezi yana. Mtu wa vikao tu anakaa unabata. Mimi mtu atantalia, mimi sio tantalila. Mimi niko fit ukiniangalia, misuli unaiona hii.
Nimeona.
Alafu kuonesha na jeuri kiasi gani napanda na jinsi. Yeye sikapaka. Yeye tunaogopa jinsi.
Sasa hapo
Mimi napanda na jinsi.
Lakini Steve anajidai kwa sababu siku tatu zile amepiga zoezi.
kwa tuova
Mazoezi yangu mimi ya maisha. Mimi tangia naanza muziki nafanya mazoezi, huyu mazoezi yake siku tatu.
Ona, fafanisha huu na hicho kindagata.
Sasa msuli ya
Mtazamaji unaweza kuona mambo jinsi yalivyo.
kwa hiyo na kitu ambacho kinachoniuma mimi sana swala nataka tu nitengeneze, kwa sababu kuna mtu alipanda na siaka kwa masaa 6 masaa mangapi? Kwa mimi ndio yangu ilikuja hapa ni kuvunja rekodi yake huyo mtu tu.
Wewe utapanda masaa mangapi?
Sasa hapo mbele ya zile shuki hata kipanda masaa 5 dakika 60 dakika 50 sio mbaya, lakini nimpite. Sasa Steve anawaza siku 5, kwa maana tunawaza vitu tofauti, unaelewa?
Ukizungumzia timu ya WCB, nani wengine ambao umeambatana nao katika safari hii ya kwenda kileleni?
MBOSSO yuko Bostale, yuko Lukamba, yuko Nesmo, yuko kiufupi tuko wote.
Yeah.
Ila watu wako tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana tumejipanga.
Okay.
Miaka kama miwili nyuma, tangia Mheshimiwa Rais alivyoingia na serikali sasa hivi imefanya vitu wepesi, vitu vyote tunashuhudia Tanzania.
Na nikazia hapo hapo kwenye serikali ya awamu ya 5 imetufanyia sisi wasanii wepesi wa moja kwa moja.
Ndio.
Yaani sasa hivi tukitaka kushoot, kama mimi video yangu mpya na shoot katika vivutio 8 Tanzania, kwenye misitu, maua na nini.
Vivutio 8 Tanzania. Sio nje ya Tanzania kileleni. Lakini kwa nini unajiamini JB?
Kwanza watu wanashindwa kutofautisha watu wenye uzito mkubwa na magiant. Mimi ni giant. Kwa Kiswahili sisi ni wale watu wakubwa. Ndugu zangu wengi utawapata Marekani kwenye basketball ama ile michezo mingine ya nguvu. Sisi ni watu wakubwa, rugby, eh? Kwa hiyo mimi sina problem yoyote. Nitafika na nitasaidia wasanii wenzangu ambao watashindwa kufika kwa kuwabeba.
Nani unadhani unaweza kumsaidia?
Na wasiwasi na watu watatu: Steve Nyerere, Mwana FA na Diamond. Sidhani.
Sasa Diamond keshakuja na mabausa, wewe utamsaidiaje?
Mara nyingi ananiambia kaka, nikishindwa uje unisaidie kunibeba. Kwa hiyo
Unamzungumzia
anyway, niko vizuri na nimefanya mazoezi vizuri na uhakika nitamaliza.
FA anasema kwamba wewe unaweza kaishia Mandara kweli au tunaenda kileleni?
Yule mtu wa Tanga, unajua mtu wa Tanga, watu wa Tanga sifa yao kubwa kununa na kuongea sana. Kwa hiyo mimi nafikiri alivyoona mic tu aliona kama paja la kuku, kwa akaamua aongee anachojisikia. So mimi namwambia yeye na mimi nafikiri yeye ataanza kunikuta mimi Kibo. Yaani hata nikuta mimi Kibo wakati yeye anaomba arudishwe huku hapo Mandala, anaomba arudishwe huku chini. Kwa hiyo tumwache aongee.